Alizaliwa Mei 15 msimu wa mwaka 1993 Tanzania. Ana urefu wa mita 1.70. Nafasi yake uwanjani akicheza kama defender. Wako madefender wengi kuwahi kutokea nchini Tanzania, lakini nilijaribu na kutafuta wa kumfananisha na huyu mwamba nikakosa kabisa, maana ni miongoni mwa wachezaji wanayecheza vizuri sana, wanayejua mpaka wanajua tena. Sometime naweza nikasema wanajua mpaka wanaboa. Ikakupeteta kali tamba lile, kama imekuhuma basi nenda akajinyonge, na ukajinyonge na kamba ya mkonge, maana ukijinyonga na kamba mdizi utachelewa kufa. Leo utaenda kufahamu historia ya miongoni mwa wachezaji wanaifanya vizuri sana katika ligi kuu ya NBC Premier League, ambapo vilabu mbalimbali wanatamani sana kuwa na mchezaji kama huyu. Je, unamjua mchezaji huyo ni nani? Basi usijali, nifuatilie kuanzia mwanzo mpaka tamati ili kumjua kiundani zaidi mwamba huyu. Huenda kama si leo hata mwakani, ipo siku jina lako litapaa mithili ya upepo, maana unajua mpaka unajua tena. All decision making having your hands, kwa maana ya kuwa kila mtu ana maamuzi ya kufanya jambo analotaka yeye. Mwamba huyu alikuwa anapenda sana kucheza mpira na ndoto zake zilikuwa ni kucheza mpira. Hivi sasa ameonekana ni mchezaji ambaye hatari kuwahi kutokea ulimwenguni. Je, unamjua ni nani? Basi usijali. Mwamba huyu alishawahi kucheza katika klabu ya Fountain Gate, lakini pia msimu wa mwaka 2023 2024 alibahatika kucheza katika klabu ya Mashujaa FC. Hiyo ni historia fupi tu inayomhusu Yesaya Mwamwenda. Kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Hii ni Simulizi Dhahiri TV. Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kujipatia taarifa mbalimbali za wachezaji.